Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha leo ambapo tutazungumzia historia ya Christmas sehemu ya kwanza. Tunazungumzia historia ya Christmas sehemu ya kwanza. Mpendwa mtazamaji, ningependa kukufahamisha neno Christmas ni neno ambalo ni maneno mawili ambayo yameunganishwa na kuwa neno moja. Christ ambao Christ inatokana na neno la Kigiriki Christos, maana yake mpako mafuta, Mass maana yake misa. Tunapozungumzia Christmas, yani maana yake ni Mass of Christ au misa ya Yesu. Kwa hiyo ni neno la Kikatoliki zaidi kwamba ni Christmas ni misa ya Yesu. Katika maandishi pale unakuta imeandikwa Mass S moja, lakini inatakiwa ziwe S mbili. Lakini Christmas maana yake ni misa ya Yesu. Maana yake ni misa ya Yesu. Na Kristo maana yake ni mpako mafuta kwa neno la Kigiriki. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunazungumzia historia ya Christmas tuanze na neno Christmas unalolisikia. Kwa hiyo Christmas maana yake ni misa ya Yesu na Kristo maana yake ni mpako mafuta. Katika Biblia tunaona birthdays za watu wawili ambao zimeandikwa katika Biblia. Kuna birthday katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale tunaona birthday ya Farao aliyepingana na Musa, lakini vile vile katika Agano Jipya tunaona birthday ya Herode alipofanya birthday, mtoto wake akasema, akacheza vizuri, akasema unataka nini? Akasema mama yake akamwambia kwamba aombe kichwa cha Yohane Mbatizaji katika kombe, naye akafanya hivyo. Kwa hiyo tunaona birthday za watu wawili, lakini kiuhalisia Wayahudi hawakuwa na birthday. Wayahudi hawakuwa na birthday. Kwa hiyo birthday haikuwepo, na kipindi kile kulikuwa hakuna kalenda au saa kama tulivyo nayo sasa hivi. Kwa hiyo ni kuna theory mbalimbali ambazo zinaeleza Kristo alizaliwa lini na tarehe ngapi, lakini hakuna hata mtu mmoja mwenye uhakika 100% kwamba Kristo alizaliwa tarehe hii. Kitu ambacho tunahakika kwamba Kristo alizaliwa nyakati za usiku, hatuwezi kujua ni saa ngapi. Nyakati za usiku tutaangalia katika Injili ya Luka kwamba malaika wanawatokea wachungaji na kuambia kwamba nendeni mkamuone Mwokozi wenu amezaliwa. Na swali lingine tunajiuliza, swali lingine ambalo linaulizwa sana, Kristo alizaliwa mwaka gani? Wataalamu wa maandiko, biblical scholars, wanasema kwamba Herod the Great au Herode Mkubwa alikufa mwaka wa 4 BC kabla ya kuzaliwa Kristo. Yaani miaka 4 baada ya kuzaliwa Kristo ndio tunaona Herode wakati ule Yesu anazaliwa. Kwa hiyo wengine wamepredict kwamba pengine Yesu alizaliwa mwaka wa 4 AD, lakini tuna mtawa ambaye alikuwa anaitwa Dennis the Short. Huyu mtawa wa Kigiriki alikosea mahesabu. Yeye katika mahesabu yake aliandika kwamba Kristo alizaliwa 6 BC, ingawa wengine wanasema alizaliwa 2 BC. Kwa hiyo Yesu anakadiriwa kuzaliwa mwaka wa kwanza AD au mwaka wa pili AD. Lakini mababa wa kanisa wanakadiria kwamba Yohane Mbatizaji alimbatiza Yesu Kristo akiwa na miaka 29 AD. Hivyo kwamba katika mahesabu inaonyesha kwamba huenda Yesu alizaliwa mwaka 1 BC, yani mwaka wa kwanza BC kuliko 2 BC. Kwa hiyo hizo ni approximations ambazo tunaziona waandishi mbalimbali. Hakuna mwandishi ambaye amekuja na mwaka sahihi, lakini ni picha ambayo unaweza kuipata kuhusu mwaka gani alizaliwa. Lakini la msingi sio mwaka aliozaliwa Kristo, la msingi ni kwamba Kristo alizaliwa. Haidhuru ni mwaka upi, kama ni mwaka wa kwanza, wa nne, wa tano, wa sita, lakini kitu cha muhimu ni Kristo alizaliwa duniani. Hivyo Christmas ni sherehe ya kumbuka tukio halisi la kihistoria ambapo Yesu Kristo alizaliwa duniani, na Kristo alikuwa azaliwe duniani ili ukombozi utimie. Wanateolojia wanasema kwamba Mungu angeweza kumleta Kristo bila kuzaliwa, lakini haikuwa lengo. Ni kwamba ilibidi azaliwe, achukue umbo la mwanadamu.
Kuzaliwa kwa Kristo ndio kunafanya Kalvari na kuwepo, kunafanya kusulubiwa kuna kuwepo, kwa sababu Mama Maria alivyosema, ndimi mtumishi wa Bwana nitendee ulivyonena, alifungua mbingu. Aliweza, wakati Mama Maria alipokubali ndipo umwilisho ulipochukua nafasi. Na Mama Maria alivyosema, ndimi mtumishi wa Bwana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Kristo aliweza kuzaliwa au kutungwa mimba tumboni mwa Mama Bikira Maria. Kuzaliwa kwa Yesu ni utimilifu wa unabii, unabii wa kwanza kutolewa katika Biblia. Tunaona, tutaangalia baadhi ya maandiko matakatifu ambayo yalitabiri kwamba Kristo angezaliwa. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Kristo kulishatabiriwa. Kwa mfano tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, anasema ambapo Mungu alisema kwamba kupitia uzao wa mwanamke atazaliwa mwana atakayemponda shetani na kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi ile ambayo Mungu alikusudia. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10, anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo Kristo ni Mwokozi ambaye amekuja kutukomboa. Na kuzaliwa kwa Kristo kumetokana na kwamba baada ya mwanadamu wa kwanza Adamu na Eva kukosa, ni kwamba kulitakiwa mtu ambaye angerudisha uhusiano, mtu ambaye alikuwa ana nguvu za kimungu na nguvu za kibinadamu. Kwa hiyo ilibidi mtu huyu ni Kristo ambaye ndiye pekee mwenye kuweza kurejesha uhusiano uliovunjika kati ya Mungu na mwanadamu, ni Kristo pekee yake. Na ndio maana Kristo alitoa mwili akakaa kwetu ili kuweza kutukomboa. Lakini tukiangalia manabii mbalimbali, kwa mfano tunamwangalia nabii Mika. Tukisoma katika kitabu cha nabii Mika sura 5 mstari wa 2 anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mwisho wa kunukuu. Vivile tunaona utabiri wa Kristo katika kitabu cha nabii Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 13, mstari wa 12 hadi wa 13, kwamba alitabiriwa kwamba Kristo angezaliwa kutoka katika nyumba ya Daudi. Tunasoma katika kitabu cha nabii Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Mwisho wa kunukuu. Tukiendelea aya 13 anasema, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mwisho wa kunukuu. Lakini tukisoma tena katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona jinsi ambavyo utabiri wa Kristo ulivyokuwa. Tukisoma vile vile katika Zaburi ya 72 mstari wa kwanza hadi wa 13, tunaweza kuona utabiri wa Kristo ulivyokuwa. Mpendwa mtazamaji, tukisoma Zaburi ya 72 inazungumzia Zaburi ya 72 inazungumzia utabiri wa Kristo. Tasoma kama ilivyoandikwa, mstari wa kwanza hadi wa 13. E Mungu, umjalie mfalme uamuzi wako, umpe mwana mfalme uadilifu wako. Atawale taifa lako kwa haki na maskini wako kwa uadilifu. Milima ilete fanaka kwa watu wako, vilima vijae uadilifu. Mfalme awatetee wanyonge wa taifa, awasaidie watoto wa fukara na kuangamiza watu wadhalimu. Mfalme aishi muda mrefu kama jua na kama mwezi kwa vizazi vyote. Awe kama manyunyu yaburudishayo mashamba, kama mvua inyeshayo ardhi. Uadilifu ustawi maisha yake yote, na amani kwa wingi mpaka mwezi ukome. Atawale kutoka bahari hata bahari, Kutoka mto Frate mpaka mipaka ya dunia. Adui zake wakaao nyikani wanyenyekee mbele yake, washindani wake walambe vumbi. Wafalme wa Tarshishi na visiwa wamlipe kodi, wafalme wa Sheba na Seba wamletee zawadi. Wafalme wote wa dunia wamheshimu, watu wa mamlaka yote wamtumikie. Anamkomboa fukara anayemwomba na maskini asiye na wa kumsaidia. Anawahurumia watu dhaifu na fukara, anayeokoa maisha yao wenye shida. Anawatoa katika udhalimu na ukatili, maana maisha yao ni ya thamani kubwa kwake. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona hapa mfalme anayetabiriwa ni mfalme anayekuja kuwaokoa watu wake, anayekuja kuwasaidia watu wake, anayekuja kuwakomboa watu wake, anayekuja kuwapa watu uhuru ni Kristo, na uhuru huo ni kutoka katika utawala wa dhambi, utawala wa shetani. Tunaona hapa mamajusi ambao hata katika kitabu cha Zaburi ya 72 wameandikwa. Kwa mfano tunamuona mamajusi watatu au tunasema wise men, wameona nyota ya mashariki wanakuja kumwabudu mtoto. Tunamuona Melchiori, huyu anatoka katika Arabia ambapo alileta dhahabu ambao kimaanisha kwamba ni mfalme. Tunamuona Baltazari, huyu anatoka Ethiopia, Afrika, ambaye ameleta uvumba ambao unamuonyesha Kristo kama kuhani, kwa sababu licha kwamba ni Masia, ni kuhani, ni mfalme. Lakini tunamuonyesha Gaspari ambaye anatoka Hispania na sehemu za Uturuki, ameleta manemane ambayo inaonyesha kwamba huyu atateswa katika maisha yake ili kuweza kutukomboa. Katika Biblia ya maneno ya kuti tunayakuta katika kitabu cha Kigiriki Civilization of Christ ambacho kiliandikwa karne ya 5, ndio tunakuta majina haya katika kitabu cha Mapokeo. Kwa nini tuna sababu ya kusherehekea Christmas? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanasema Christmas ni sikukuu ya Kikatoliki, ni sikukuu ya kipagani. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kusherehekea Christmas. Lakini labda tutaweza kuangalia leo katika Injili ya Luka ambaye inatuonyesha kwa nini tunasherehekea Christmas. Tunasherehekea Christmas, tunaona kwamba kama malaika wanashangilia Kristo, kuzaliwa kwa Kristo. Malaika ambao tunaona wokovu huu hauwahusu na tuhusu sisi. Kwa nini sisi ambao wokovu unatuhusu tusisherekee? Kwa mfano tunaangalia hayo katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 9 hadi 13. Anasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amelazwa nguo za kitoto, amelala katika holi la kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu aliowaridhia. Mwisho wa kunukuu. Unaona malaika wanashangilia, wanaimba utukufu kwa Mungu juu, wakimtukuza Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba watu wa kwanza kusherehekea Christmas ni malaika. Malaika wanasherehekea Christmas, wanasherehekea kuzaliwa, tukio kubwa hili la kuzaliwa Yesu Kristo duniani. Lakini Christmas tunaona katika liturujia Christmas imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaanza tarehe 24 jioni ambapo tunasema vijilia vya Christmas. Kristo alizaliwa usiku ingawa haijulikani ni saa ngapi. Lakini sehemu ya pili ni siku 8 za oktavu za Christmas ambayo ni tarehe 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 na 31. Na kumalizikia tarehe 1 Januari, sikukuu ya Mama Maria, mama wa Mungu. Lakini sehemu ya tatu ya Christmas ni Epifania ambayo inaangukia tarehe 6. Katika hizo siku 12 za Christmas, tarehe 6 ambayo inaanguka katika tukio la Bwana kama tulivyoangalia hapo, tukio la Bwana, ambapo katika tukio la Bwana tunaona wafalme watatu. Tunaona mamajusi watatu ambao kama nilivyoeleza hapo tunamuona Kuna mmoja anaitwa Melchiori ambaye anatoka Arabia, analeta dhahabu, ukimaanisha kwamba ni Kristo ni mfalme. Lakini tunamuona Baltazari, huyu anatokea Ethiopia, analeta uvumba, ukimuonyesha Kristo kama ni kasisi au kuhani mkuu. Lakini tunamuona Gaspari, huyu anatokea Spanish na Uturuki, ambaye analeta manemane, ikionyesha kwamba Kristo atapata mateso na kufa msalabani. Kwa hiyo tunaona kwamba Christmas ni tukio ambalo Kristo amezaliwa, ambalo limetabiriwa na manabii. Tumeona manabii, tumemwona nabii Isaya, tumemwona nabii Mika, na tumeona katika Injili ya Luka ambavyo walitabiri kwamba Kristo atazaliwa na bikira. Na ni tukio ambalo linatimilisha ukombozi wa mwanadamu, kwamba Mungu anajimwilisha. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu anatoa mwili, anakuwa sehemu ya binadamu. Na ni kitu ambacho tunaona mwanadamu ameinuliwa kwa sababu Mungu anatoa mwili, anakaa kwetu, anakaa kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunasema katika filosofi kwamba malaika wako juu kuliko wanadamu, lakini kwa tendo la neema au mwilisho tunaona mwanadamu anakuwa juu kuliko malaika, kwa sababu Mungu anatoa mwili wa mwanadamu, anakaa kwetu. Na wataalamu wengi wa teolojia wanasema kwamba ilikuwa ni muhimu Kristo aweze kuzaliwa ili awe kama sisi, hawezi kutoa mwili kama sisi, lakini ilibidi azaliwe na Bikira Maria, kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba Mungu aliona kwamba Kristo alimleta Kristo duniani kupitia kwa Mama Maria ili dunia iweze kumpata Kristo kupitia Mama Bikira Maria, kwamba tunampata Kristo kupitia Mama Bikira. Na Mama Bikira Maria ni mama ambaye alikuwa ni mtakatifu sana, asiye na doa, aliyejaa neema. Na Mama Maria alivyoulizwa kuhusu kumzaa Kristo, Kristo kupitia kwake, alisema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Hakuweza kusita, alikubali mara moja. Na Mama Maria alivyosema yes, ni kwamba pale pale mbingu ilifunguka. Kwa Mama Maria aliweza kutufungulia mbingu, tofauti na Eva wa kwanza ambaye alifunga mbingu kwa kutotii, kwa kutenda dhambi. Lakini Mama Maria anaifungua mbingu kwa unyenyekevu wake. Unyenyekevu huo ambao umemfanya Kristo ameweza kushuka kutoka mbinguni na kuja kwetu. Kwa hiyo Christmas ni tendo ambalo linaonyesha Mungu anapenda unyenyekevu katika mioyo yetu. Tunapojifunza historia ya Christmas, ni Kristo amekuja kwa unyenyekevu. Tunaomba kwamba the second time atakapokuja mara pili atakuja kwa utukufu. Akija kwa utukufu ni kwamba kila mtu atamuona, wema na wabaya watamuona. Lakini ujio wa kwanza waliweza kumuona watu waliofunuliwa na Mungu, watu wanyonge waliopondeka moyo, wachungaji. Tunaona mamajusi ambao wameangaziwa na Mungu. Kwa hiyo tunaona ujio wa kwanza wanamuona ni wachache, ingawa ujio wa pili watamuona wengi. Kwa hiyo ujio wa kwanza Kristo anakuja kwa unyenyekevu. Na katika kipindi cha Christmas tunajifunza unyenyekevu, kwamba unyenyekevu ndio funguo ya mbingu. Hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuna unyenyekevu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, katika sehemu ya kwanza ambayo tunaangalia historia ya Christmas, twende pamoja katika sehemu ya pili ambayo tutaangalia kwa nini. Katika sehemu ya pili tutaangalia kwa nini tunaadhimisha Christmas tarehe 25. Hiyo ni sehemu ya pili ambayo tutaiangalia. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni utangulizi ambao tumeona katika sehemu ya kwanza manabii, kile kilichotabiriwa na manabii kimekamilika. Kile kilichotabiriwa na manabii kwamba Kristo atazaliwa na bikira kimekamilika, na Kristo amekuja kuziba gap ambalo hakuna kiumbe ambacho kingeweza kuziba. Ni Kristo mwenyewe, kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba ilikuwa ni lazima Kristo ambaye alikuwa ana nguvu za kimungu ndiye angeweza kutupatanisha na Baba kuliko kiumbe chochote. Nikutakie tafakari njema na nikutakie uweze kuangalia sehemu ya pili ni kwa nini tunaadhimisha sikukuu ya Christmas tarehe 25. Tumsifu Yesu Kristo, Vivo Christus.